Mihemko ya aina nne kwenye vipimo 10 vya uchumba. Kipimo cha kwanza, mtu mcha Mungu, yaani lazima aende kwenye nyumba za ibada, huyo una neema naye. Anayesali na asiyesali hawafanani. Na sasa na mtu amemaliza form 4 amepata 0, hafanani na mtu wa darasa 7 aliyepata hii zote. Wa form 4 0 anaweza kaongea hata Kiingereza kidogo, of course, in fact, oh, yeye anaweza kuongea. Hawafanani. Kwa hiyo mtu anayekwenda nyumba za ibada hafanani na mtu asiyekwenda nyumba za ibada. Hawafanani hata kwa nini? Kuna rehema kidogo. Lakini kipimo cha pili, mtu huyu anamalizaje mambo? Amepiga simu umezima, kwenye uchumba amepiga umezima, mpiga umezima. Ukipokea anasema, anasusa, ananuna kwa miezi miwili au kwa wiki. Mkioana atanuna miezi mitatu. Ni mtu ambaye hajui wewe ulikuwa wapi, eh? Hakuulize mwenzangu imekuwaje? Umepatwa na nini unanitia wasiwasi? Sema kama hivyo basi ujue wewe hafai. Kama hivyo mimi sitaki, kama hivyo mimi basi. Hajui kama ulikuwa bafuni, sasa utapokea simu bafuni. Mradi hajakupata basi ni zogo kweli kweli. Anamalizaje jambo, linaishaje? Lakini pia kipimo cha tatu, neno lake la kwanza. Neno lake la kwanza ukimkosea anasema vipi? Ile neno lake la kwanza ndio uthibitishe ndivyo alivyo. Mimi sikuelewi. Wewe mtu gani? Wewe ujue sio kwamba anadanganya, ndivyo alivyo. Ndio maana tunasema ukienda kumchumbia msichana ile siku ya kwanza ile ukimwambia nataka nikuoe, akisema sitaki, hiyo ndio sauti yake ya kweli kwenye psychology. Usimbembeleze. Wanawake ana mlango wa sita wa fahamu. Milango mitano ya mwanadamu, mwanamke ana mlango wa sita wa fahamu wa hisia. Anaweza kukaa hivi akasema unipendi. Akasahau kila kitu, akasema ndugu zako hawanipendi. Naona ukiweka simu pembeni sasa umezima ili wanawake zako wasikupigie. Ukichezea sasa unafuta jumbe za wanawake zako. Sasa hiyo ning'inize juu, si ufanyeje? Yani yeye mtu wa hisia ujue. Anaweza ukimtazama mtu bali anasema mwanamke wako. Yaani anaweza kuhisi tu mlango wako ule wa sita ule mwanamke unakaa naye unaangalia. Yule mwanamke lazima ahisi jambo. Anamalizaje jambo? Jambo anaweza mtu akang'ang'ania, mmekosana kidogo, mmepatana kuonana wakati wa uchumba hamkuonana, basi anang'ang'ania hilo. Yeye ni jambo lake ni negative, sio positive. Hazungumzi mambo mazuri, anang'ang'ania hilo hilo tu. Unajua hapa pana changamoto ya afya ya akili. Lakini jambo lingine anakujali, una uhuru naye. Mwingine anakuambia saa 5, kuanzia saa 5 usinipigie. Wewe ujue tatizo lingine hilo. Kwa hiyo vipimo vya changamoto ya afya ya akili vipo, utaviona. Mwingine mzungumzaji sana, mwingine ananyamaza kimya, mko kwenye uchumba, ujue tatizo lingine hilo. Anacheka kwingine kwa marafiki zake mpaka nyumbani. Hey, yeba akifika kwako anajifanya yuko serious, anakutisha. Umuone mtu wa serious, hiyo hatari nyingine. Kwa hiyo vipimo unakaa naye unamuona. Hata kwenda kula, mkienda kula mahali unamwangalia namna anavyokula, unajua changamoto ya afya ya akili. Unaona? Anasema sausage moja inanitosha, ujue mgonjwa tayari. Msosi anapakia mpaka anamwaga, tatizo lingine. Mara analia, yaani analia bila sababu tu. Unakuta analia tu, au amenuna bila sababu, tatizo lingine. Kwa hiyo vipimo viko mapema, unaviona mwanzoni kabisa, kama watu wangefundishwa na hizo hayo mafundisho yanatakiwa mapema kwa vijana kwenye nyumba za ibada. Sio mtu anaoa Jumamosi eti Alhamisi ndo anafundishwa. Atakusikiliza wewe mtumishi. Kiatu bado. Shela halijakaa vizuri. Wewe una mtu wa mafundisho mkafanya hivi kwenye ndoa. Wewe unafanya sanaa tu, unataka hela yake tu. Mimi nawaza demu wangu nakusikiliza wapi? Mambo magumu, chumba nyesi kule sijalipa vizuri. Sijui tunaenda wapi, kuna gari ya mkwe na siku hizi tabu tupu kuoa kama anasa gari ya mama mkwe. Kwani mama mkwe hawezi kuja bila gari lake maalum? Sasa ingepanda haisi aje? Wanakuchangia hela nyingi, wanakula wao zote, wanakuacha na deni la kiatu. Sasa unaingia kwenye ndoa tayari mna deni, kuna maelewano hapo? Yaani mimi hata wanatufungisha ndoa nao na mwenye maandalizi nao wanatutia kwenye msongo juu. Yaani mnaingia kwenye msongo mapema. Kwa hiyo hii changamoto ya afya ya akili watu waende waichunguze. Sio tu kupima, wapate elimu. Hawa wana saikolojia hawa kina Mauki, kina nani, Sokambi hawa wafundishe sana hizo, unajua wanafundisha sana. Kina Deus Kambi wanafundisha sana, kina Chris Mauki doctor marafiki zangu hao wanafundisha sana unajua. Sasa hivi ni watu waite wafundishe kwa nyumba za ibada na watumishi wa Mungu wafundishe habari ya changamoto ya afya ya akili. Ukiona hivi, ukiona hivi, ukiona hivi, mchumba uliye naye ujue ana changamoto ya afya ya akili. Sio kwamba tumkatae. Watu wako wanaweza kumfundisha akapona na akapigwa fire ya maombi.